Na mimi nilikuwa maskini. Unajua maskini?
Hohe hahe.
Hey, nilikuwa nalala chini na mama yake. Mama yake tangu nini apate mimba, tulikuwa tunalalia nini sio mattress, mangunia. Unaona? Tukaendelea, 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 nikachukua nini kama mattress, tulikuwa nalipia polepole mattress. Mpaka tukapata mtoto.
Ah. Kwa hii mattress.
Mama yake alikuwa na, ndio maana kila wakati unaona na post bibi yangu nasema mimi ni bwana ya Maki nini, because I love my wife so much. Napenda. Mimi siwezi cheat bibi yangu. Unless nimwambia, lakini nikiona mama ako na pesa mingi, ako na V8. Lakini mtu ananiambia ana pesa ya ngazi. Tuma 3,000 nini ngazi? Oi.
So we the only time unaweza cheat bibi yako ni ukipata mama mwingine ako na V8.
Sio kucheat nini? Unajua vile kumekauka. Sasa
Ni ala kutafuta.
siwezi. Mimi ndio nasema ukitaka kuja mahali niko kwa uko na V8.
Oh.
V8, lakini si uko na kaduda kama hii yangu. Vitz. Alafu chukua namba yangu ya simu. What for? Nataka mtu ako na V8 TX hata si area TX V8 kusonga, tutaongea.
Eh. Wanakukatianga?
Wacha nisiseme. Hiyo ni kawaida and mimi ni celeb, mimi ni mcute, mimi ni kijana, mdogo na 25, mimi ni mdogo. So kuendesha gari niko sawa.
Uko 25?
So kuendesha gari niko sawa.
Uko sawa. Sana sana V8.
Alafu hata kuangalia vile nina dance, unajua nikiingia kwa hiyo gari, hiyo Range Rover yako sasa, nikikanyanga naenda speed ya 108, I'm telling you. So si unaona?
Ai, eh.
Yes.
Okay. Sasa wewe umesema kudrive uko sawa.
Niko sawa kudrive mimi.
So utaki wa mama wa Vitz.
Ah, yes, taki.
So that's the only time unaweza cheat.
Sasa hata bibi yangu akiangalia mwenye nachiti na yeye, namwambia ile 100 mia nilikupea ilitoka wapi? Is my supporter. Kama kuna mtu amekuambia kitu, support.
Ah. Akindege wewe surely. Hujai cheat ukapatwa wewe.
Imagine, hata niongope Mungu, mimi sijawahi cheat bibi yangu.
Eh. Eh.
Ile upusi niliona na waimbaji, na sio wote, na ile maneno niliyasikia na watu wakisema waimbaji ni wanaitwa aje, ni masherati.
Eh. Eh.
Hiyo ndio ilifanya niache nini, sio niache, niseme sitawahi ingia.
Usherati. Ah.
Unajua mi ni mtu, si unaona, sinaweza enda crusade for 4 days na mi ni mtu, na upate kuna watu wazuri wako hapo, sio ni crusade na kuna wasichana warembo, na naambianga tu Mungu nisaidie,
Okay. Yeah. Ehe. Kwa crusade.
nisaidie juu 4 days na wewe ni wonomo, unaomba tu Mungu urudie bibi yako. So sijawahi na sioni.
Oh. So una maintain tu.
Alafu inategemea we unakaaje na watu. Me, I'm very strict to people and I don't entertain nonsense. I'm telling you. I don't entertain.
Okay.
I'm very strict. That's why unanionanga mpaka State House, unanionanga Senate nikitembea huko na watu ambao wamekomaa. Watu ambao wako na akili, watu ambao ni wakubwa, watu ambao wanaheshimika, si kutembea na kalakalia. Yaani kalakalia ni kutembea na useless peoples.
Kalakadhia. Wanaitwa kalakadhia.
Hao. So that why wakati nilijitenga na nikasimama na mwelekeo wangu, that's why I am where I am. Ombini ingekuwa ni mtu mwingine, singekuwa hapa, ningekuwa nimeisha. But in the case trading everywhere. Trading after trading, trading after trading. Unaona?
Unaona?
Yes.
Okay. So wife uko naye ndio mlikuwa mnalala naye chini kwa gunia.
Niko na yeye.
Mmekuwa pamoja for how long now?
Nilimuoa 2017. Saa 2017.
Ah.
Saa hii ni miaka ngapi hiyo?
Piga hesabu. See, that is 3 plus 5.
Si 9 hapa, si ndio?
8, 9.
So tumekaa.
Okay.
But siwezi mcheat. Hata nikipatwa na hiyo roho lakini ishindwe, siwezi muonyesha.
Oh.
Ndio maana nasemanga mtu mwanamke ako na do.
Oh. Na yeye pia akipata mwanaume ako na do.
Siwezi kataa. Si bwanake ako na do.
Anaendesha V8. Sasa yeye akipata mwanaume pia ako na V8.
Aishindwe.
Mbona ishindwe na wewe umesema ukipata? No.
Okay, tulia. Biblia inasema kwa Biblia hakuna umalaya wa mwanamke.
Oh.
Lakini kuna umalaya wa wanaume, okay? So wakati utaona mwanamke ni malaya, huyo ako na hiyo roho, we fukuza yeye.
Oh.
Lakini wanaume kuna Biblia walikuwa malaya. Hata kuna mtu aliambiwa na Mungu, ukimaliza nenda kwa ile barabara kuna kwa na wala malaya, ukalala na wao utoe anja huko. Huko kwa Biblia, unjui Biblia.
Hiyo part sijui.
Aliambiwa ukimaliza enda kwa hiyo barabara.
Ukimaliza nini?
Akitoka njua amechoka sana. Ukitoka kumaliza kazi, tembea kwenda barabara. Ah, malaya anasimama hapo, uwalalisha, alafu wewe ukimaliza uende zako. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Mimi ni msomi wa Biblia sana. Enda utafute. Ama nikitafuta nikutumia hiyo verse.
Tafuta unitumie.
I will send for you and I'm very serious. Mi chicha zangu na Biblia iko.
Okay. So una believe because waliambia huyo aende huko, so una believe wanaume inafaa aende hiyo direction?
No. I was just giving you an answer.
Okay.
Yes.
Okay. So we wife akicheat aende na hiyo V8.
Wewe Ai, aende.
Okay. Sawa. Juzi nimeona by the way umeenda umeng'ara sana pale Mashujaa. Ulienda paje kwa hiyo list ya watu wa Mashujaa?
Okay, listen this. Sasa nilitumua message. Wakati nilitumua message nikaambiwa I am the one who will perform in front of president. Na tukakuwa tuko na nini, tuko na practice, unaona? Sasa wacha nikwambie ile kizungumkuti ilikuwa. Ni kama ujui. Nikaambiwa sifai kutweka mbele ya rais, sifai kutweka. Unaona?
Ulikuwa unataka kwenda kutwerk mbele rais?
Kwani kutweka ni kwani kutweka ni vibaya?
No, si vibaya. It's actually It's very nice to twerk in front of the president.
Sio vibaya. But nikasema juu hakuna kutwerk, nikaambia Mungu nipee kitu moja. But ni realize mimi nikaona nimeambiwa ni twerk juu ni strength. Mimi unadhani ndio maana mtu akiniambia kitu huwa na mjibu. Mimi sitakangi mtu naonanga watu wananionea. Tunajua sina mama ndio maana sitakangi. Ndio maana kanga alafu nikapata na hasira mingi, visirana kwanga nazo. Naweza niongesha hapa ni tukosane mimi niende. Juu ile mateso nishateseka iliingia kwa damu ikaingia na ikashikilia hapa.
So you assumed uliambiwa usitwerk mbele ya president juu hataki utrend.
Wakati niliambiwa ni twerk, nikasema, these people they choose me. And when waliniangalia kwa simu, kwa video zangu they see everywhere I'm twerking, everywhere I'm twerking, kwa video I'm twerking. Video ziko na more than 20 millions. Why should they tell me I should not twerk in front of and I want to twerk rais anione? He might be supporting me and anibaia TX.
Unataka kutwerkia president?
Yes. Biblia ilisema tulia ngutabia we. Sasa niongee sasa nimeongea kitabu.
Kutabie.
Biblia inasema hivi. Wakati Daudi alikuwa anacheza mbele ya kingi wao, tuseme ni president. Kuna msichana sijui ni anani hapo alimcheka. Eh? Juu alikuwa anaona anafanya mambo ya mtu ambao ni wazimu. Biblia inasema wakati alimcheka, alichapa fimbo, alichapa. Mmoja alimcheka, Mungu alimchapa. So kucheza hakuna Biblia inasema ati kucheza hivi ni vibaya, kucheza hii hakuna mahali kunasema. So hizo ni zile watu naambianga watu wana pretend they are holy and they are giti. Yani they are not holy. They are just pretending. Ni wazuri.
Okay.
But watu wenye walikuwa wanatufunza hapa wako sawa. Wakaniambia Ndeke, because you know you, eh? Wewe we twerk but usionyeshe rais nini mgongo. Na ni kweli rais hafai kuonyesha mgongo, eh? But do you know what I did? Mimi hiyo practice yote si kuonyesha kama nasa twerk. I was just kurusa tu mikono, hivi tu. Ndeke mbona unataka kudance? Ah ah, mimi sitaki kutwerk mbele ya rais. Wacha tuibe tu pole pole. Ngai waimbaji wenzangu wanasema ngai. Ndeke people they know you twerking. Can you twerk? Ah ah, si twerk. Na mimi ni wewe tunaficha. Unajua anasema wao ni werefu.
Punde si punde.
Hey, I'm telling you. Wao wako na masomo lakini mimi sina, lakini hapa niko sawa kualikwa, I'm telling you. Yaani nikakanyangia. Unajua kukanyangia? Hai wanasema Ndeke ana mboo, Ndeke ana mboo, Ndeke nikasema Nina mboo.
Ndeke ana? Okay.
Eh.
Huyu Ndeke wanakimbia wanasema, wananiambia Ndeke si nini? Watu wafurahi Mashujaa. Nikamwambia ah, juu ni mbele ya rais mimi sitaki. Wacha tu nikafanya, nilikuwa nafanya tu pole pole. We mwenye alikuwa anajua venye ile vituko nitaingiza hapo ni mamangu. Huyo ndio alikuwa na we tulia.
Uliambia mama yako?
Eh, nilimwambia we tulia. Unajua hata yeye alikuwa na stress.
Mama yako mgani? Si I think umesema ni orphan.
My spiritual mother.
Mgani?
Stella.
Oh, Stella Mengele.
Eh, my spiritual.
Oh,
Nilikuwa na yeye.
Ulikuwa umemwambia utatwerk.
Unajua lazima aniulize, unajua kila mzazi anakuanga na furaha wakati anaona mtoto wake anafanikiwa, si ni ukweli?
Okay. Okay.
Na alianza kusikia furaha wakati alisikia ameitwa yeye na mtoto wake kuimba mbele ya rais. Nani mwingine Ukambani? Ameitwa yeye na mwenye amezaa, hakuna sababu. Tukizaa, I am the one, unakanyagia mwenye umezaa, unamkanyagia chini asikupi. That's why waimbaji wanakuanga na si Ukambani, ni kama ni Kenya yote.
Okay.
Hata wapi, hata ukizaa mtu unaona kama mtu anakuja unakanyagia. Kwanza mimi sasa siwezi nikazaa mtu anipita, I'm telling you.
Wivu, hiyo wivu umetoka kusema hiyo.
Haina shida.
Hiyo wivu ndio hiyo.
Hakuna, haina shida.
Check yourself kama unasoma Biblia. Kwa Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari I think wa 25 24 mahali pale inaongea about the fruits of the Holy Spirit and fruits of the flesh.
Unajua kwa nini?
Sasa hiyo ni fruits of the flesh, hiyo hizo wivu.
Tutasijua, tuachana na hizo. Tutasijua. I was giving you an example.
We wacha wivu. We umengojwa na mzazi venye Stella amekugroom, pia wewe tafuta mtu ule.
Lakini si saa hii. Saa hii nimedunga family fulani. Sitaki kuzaa. Sizai saa hii. Eh. Sitaki. Sio saa hii.
Hey, afadhali wewe umedunga family planning. Ule jamaa alimeza P2.
Mimi sitaki.
Ule amemeza P2 juzi akifikiria da kuhara.
Oh.
Yule mwanaume.
So that's why nimekuwa
Anyway, so ukaambia Stella wewe unaenda ku represent.
sasa Stella akaniambia anapenda kuniongelesha Kizungu.
Eh.
That's why nimekujua sana. Kaniambia, "Ah, okay. I was happy that the time nilisikia you are the one who will be performing in front of a president and you don't want to show us your character. Why are you not why are hiyo Kizungu imeenda." Nikamwambia, mom, tulia.
Eh.
You know very well your son is so clever. I'm wise.
Okay.
We tulia. Sasa the last moment, siku ya sasa ya mwisho sasa tulikuwa Mashujaa.
Okay.
Eh, si mama ameniambia mtoto wangu.
Go represent.
Akaniambia sasa, na nilikuwa naona ako na stress mingi.